Nchi ya Chad hivi karibuni imeamua kuyafukuza majeshi ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi yake. Majeshi hayo ya nchi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo kwenye nchi hiyo ya Chad tangia mwaka 1965 wakati nchi ya Chad ikipata uhuru kutoka kwenye ukoloni wa nchi hiyo ya Ufaransa. Nchi hiyo ya Chad imeyataka majeshi hayo ya Ufaransa yaondoke kwenye nchi hiyo, kitendo ambacho kimeistua serikali hiyo ya nchi ya Ufaransa na kumfanya waziri mkuu wa serikali ya Ufaransa afunge safari ya dharura hadi nchini Chad ili kufanya mazungumzo na rais huyo wa Chad Mahamat Idriss Déby. Akiongea kwenye hotuba yake, rais huyo wa Chad Mahamat Idriss Déby alisema kuwa moja ya sababu iliyoifanya nchi hiyo kuyafukuza majeshi hayo ya Ufaransa ni kwa sababu hawaoni msaada wa majeshi hayo kukaa kwenye nchi hiyo, kwa sababu nchi hiyo ya Chad imeendelea kupata mashambulizi ya kijeshi kutoka kwa vikosi vya waasi waliokuwa karibu ya nchi hiyo, na majeshi hayo ya Ufaransa hayaonyeshi wala kuleta msaada wowote kwenye nchi hiyo kuhusiana na masuala ya usalama katika nchi ya Chad. Pia rais huyo wa nchi ya Chad alisisitiza kuwa kitendo